Klabu za Biashara United pamoja na Mashujaa zimeanza mazungumzo na klabu ya Yanga ili kupata saini ya Dennis Nkane kuelekea msimu ujao wa mwaka 2024-2025. Biashara United inaamini itakuwa nafasi kubwa zaidi kumpata Dennis Nkane kwa kuwa ametoka katika klabu hiyo. Tunakumbuka wakati huu alikuwa akicheza katika klabu ya Biashara, na pia wakati huu ni wasaa mzuri ambao klabu ya Biashara inapata nafasi ya kuweza kurudi katika ligi kuu baada ya kushuka, na sasa imerudi ligi kuu, imepanda. Basi wana nafasi kubwa ya kuona kwamba namna gani ambavyo wanaweza wakampata Dennis Nkane. Pia Mashujaa inapambana kwa nafasi yao kukamilisha dili hilo kwa wakati, huku klabu ya Mashujaa nayo ikiwa mbioni kabisa kuweza kuhakikisha wanatafuta namna ya kuweza kuhakikisha wanamuwahi mapema kabla Biashara hawajamuwahi. Kwa hivyo kwa asilimia nyingi klabu iliyopewa nafasi kubwa ni klabu ya Mashujaa ambao wao wana nia dhahiri kabisa na wanaofa nono kuweza kuhakikisha Dennis Nkane wanamweka kibindoni kuweza kumsajili katika klabu ya Mashujaa FC. Tunakumbuka Dennis Nkane ni mchezaji wa klabu ya Young Africans ambaye kwa muda fulani hivi amekuwa akikosa nafasi, huku akiwa alianzia katika klabu ya Biashara United, baadaye Januari 1 mwaka 2022 alijiunga katika klabu ya Young Africans wakati huu hapo. Na ukijaribu kutazama kijana huyu bado kijana mdogo sana, Dennis Daudi Nkane ambaye amezaliwa Septemba 30, 2003, hadi hivi sasa umri wa miaka 20 tu, ambapo ni raia wa Tanzania. Ni kama anacheza kama mshambuliaji huyu, na amekuwa akitumia miguu yote miwili, ndio kitu ambacho kinafurahisha kuhusiana na dogo huyu. Amekuwa akijituma sana. Tunakumbuka mkataba wake upo mbioni kuweza kuisha ndani ya klabu ya Young Africans kwa msimu ujao, na klabu ya Yanga ipo mbioni kabisa kuweza kuachana naye, japokuwa kijana bado ana kiwango kizuri, lakini amekuwa akikosa nafasi mara nyingi sana. Kwa hivyo ameona ni wasaa mzuri pia kwa upande wake pia kuweza kutimka, kuweza kutafuta changamoto sehemu nyingine ambapo klabu ya Mashujaa ipo mbioni kabisa kuweza kuinasa pia, huku Biashara nao wakiwa katika harakati za kuweza kutafuta namna gani ambavyo wanaweza kuinasa saini ya nyota huyu wa klabu ya Young Africans Dennis Nkane. Kwa hivyo kwa msimu ujao tutegemee kwamba endapo mambo yakienda vizuri ndani ya klabu ya Mashujaa wanaweza kukamilisha dili mapema kabisa, na huku klabu ya Biashara nao pia wakiwa mbioni kabisa kuinasa. Lakini mimi niko hapa naitwa Jebison Paul, endelea kujuza mambo mengi kinachoendelea, wapi watakaokuwa na karata nyingi kuweza kumnyakua Dennis Nkane, nitakujuza hapo mapema kabisa. Lakini kwa sasa hivi karata bado zinachangwa kati ya Biashara pamoja na Mashujaa kuweza kutafuta namna gani ambavyo yupi ambaye ataweza kumnyakua mchezaji huu Dennis Nkane. Zote zipo kwenye mazungumzo na ajenti wa anayemsimamia Dennis Nkane ambaye ni Harunasi Ismak, ambaye ndiye anamsimamia ajenti wake huyu. Hapo kwenye mazungumzo kuona namna gani ambavyo wanaweza kufanya wepesi kusudi Dennis Nkane aweze kujiunga na klabu ya Mashujaa au Biashara. Na kujuza hapo mbeleni yupi atakuwa amechanga karata nyingi kuweza kumnyakua mchezaji huyu. Tunaendelea kujuza mambo mengi, Jebison Paul, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi.